Lakini pia kitu kingine, moja ya watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi ni dada yule Zuu. Nilikuwa namuona mkifanya kazi, lakini katikati hapa namuona yupo kwa Joti kule. Hii imekuwaje? Nataka nifahamu kumetokea nini hapa.
Yani kiukweli sijui nisemaje, lakini of course Joti ni brother, tunamheshimu na tunampenda, lakini kitu ambacho amekifanya sio sahihi, sio sawa. Unajua, yani kutumia ukubwa wako au madaraka au mamlaka ulionayo kudidimiza wanaoanza sio kitu kizuri.
Ukimaanisha nini?
Unajua Zuu mimi nimemtoa mbali sana. Sio brother. Alafu Zuu mpaka anawika ni sisi ndio ambao tumemtengeneza Zuu. Sio, umeelewa? Sasa kitendo cha yeye kuja kumlaghai bwana njoo sijui nini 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 nini, akaja akamchukua bila kutuambia sisi. Tunamtumia message hajibu, simu hapokei, hiyo sio sawa bro.
Okay. Kwa hiyo ina maana kwenda kule haikuwa na makubaliano, amkukaa mkazungumza?
Hapana, kiukweli hapana. Yaani sisi tulikuwa surprised tu.
Oh.
Tushangaa mtu hayupo. Nikajaribu kumtafuta Joti lakini anasoma tu message wala hajibu.
Okay.
Yeah.
So ni labda ni Joti ndio alimchukua Zuu au pengine Zuu ndio alikwenda kuomba nafasi kwa Joti. Umeongea na Zuu?
Nikwambia kitu kimoja brother. Unajua kuna kitu kimoja kinaitwa wasichana. So wasichana actually ni watoto. Mimi Zuu namuona ni mdogo Zuu, unajua. Zuu ni mtu ambaye kwanza kabisa anapenda umaarufu. Sijui umeelewa. Kwa hiyo Joti akatumia ile kama njia ya kumteka kirahisi. Sisi bado tunaanza, unajua. Sisi tunafahamika lakini sio mastar. Kuna tofauti kati ya kufahamika na kuwa star. Joti ni star. Kwa hiyo Joti akatumia nafasi yake ya star kumlaghai Zuu. So since day one alimwambia njoo tufanye clip moja ya Kikorea. Zuu unajua na tabia ya kuongea Kikorea. Kwa kaenda akafanya ile clip, lakini baada ya hapo nikaanza kuona some changes.
Okay.
Kwa ina maana Joti itakuwa alianza kumlaghai.
Okay.
Sijui umeelewa. Kwa sababu pia tunaona watu wake Joti kina Sopa, sijui kina nani, watu wamemkimbia. Kwa labda akaona pengine hiyo ndio right time ya yeye kuanza kuchukua wasanii wengine.
Okay.
Kitu ambacho sio sawa kwa sababu Zuu tulikuwa tunamtegemea. Na tumemtengeneza, tumetumia nguvu nyingi, akili nyingi kumtengeneza. Na kitu kingine ambacho kinaniboa zaidi ni kwamba kule hawezi ng'aa kama alivyokuwa anang'aa huku. Sababu bro, unanifahamu mimi sina umimi. Yaani naweza nikatengeneza story nikamweka Zuu ndo steering. Kitu ambacho Joti hawezi kufanya. Joti is always, yani sio nisemaje, yani waga anapenda tu kwa yeye, always yeye. Yeah.
Unasema alimuita Zuu wakatengeneze video ikiwa ikimuonyesha Zuu akitumia Kikorea. Na nataka nijue kipindi anamuomba Zuu akafanya hivyo, alikucheki, ulikuwa unajua labda au ilikuwaje hiyo process ya kumtoa Zuu kwenda kule kucheza hicho kipande tu?
Zuu alitoa taarifa. Alisema bwana kama naenda kwa brother, kuna tukacheza clip fulani moja. Alisema clip moja. Kweli clip moja nikaona, lakini nikashangaa baada ya hapo some changes zikaanza, mara aji ofisini bila atoe taarifa. Mara nikashangaa mwisho wa siku simu napigia hazipokelewi, message hazijibiwi.
Okay.
So mi actually ni umi, lakini kitu ambacho mimi sijapenda ni ile kwa nini uchukue msanii wa mtu alafu usiseme. Alafu Joti ni mtu ambaye mimi nilikuwa nampenda sana. Yaani ni brother ambaye namheshimu. Ni brother ambaye tumekuwa tukimwangalia kwanza tuko wadogo, lakini kwa nini amefanya hivyo? Kwa nini asingetuambia?
Na ulijaribu kumtafuta labda sana pengine kuweza kumweleza hilo, na nataka nijue kama ulimtafuta, impact imekuwaje
Shamtumia DM nyingi sana hajibu. Anazisoma hajibu. Huo ndio ukweli.
ukimgusia swala la Zuu?
Hapana. Yaani Joti ndio si nisemaje? Yaani ndio kama ndio jinsi tu alivyo. Ni mtu ambaye yani tumwachie tu Mungu ndugu yangu.
Okay. Na tangu Zuu ameanza kufanya kazi kwa Joti tunamuona, kwa ambao pengine hawamjui Zuu, alishawahi kuja hapa SNS nikafanya naye interview. Anapenda sana kuigiza kwa kuongea lugha ya Kikorea na anafanya vizuri. Kipindi chote hicho Zuu amekucheki pengine na au kumuuliza vipi kulikoni mwenzangu?
Mara mwisho tumeongelea jana. Unajua mimi Zuu simlaumu. Sio unaelewa brother. Zuu mimi simlaumu kwa sababu Zuu hatukuwa na contract naye na nini, lakini sawa hauna mkataba na mtu, ila unajua respect eh. Kuna heshima yake kwamba bwana huyu ni father katika hii Hii kitu kwa lazima nimheshimu. Yaani haiwezekani leo hii bro ukaenda kukaa labda kwa lesi hata kwenu ukawa tu unatoka kwa sababu tu ni nyumbani. No. Inabidi tu bwana mama natoka narudi muda fulani, baba natoka narudi. Au bwana msezi nimekuwa nataka nikajitafutie. Sio kwa sababu tu una hela unahama tu utoe taarifa, inakuwa sio vizuri. Yeah.
Okay. Na kwa mfano akataka arudi kwako sasa, unajua maana mmetoka mbali, amemiss nyumbani, milango ikoje kwa upande wake?
Mimi namkaribisha sana. Namkaribisha sana kwa sababu mimi ninachokiamini yeye kule alipo sasa hivi ni yani hawezi endelea. Sijui umeelewa. Yaani kama ametoka hapa amerudi hapa. Kwa sababu nimesema mara ya kwanza kwamba Joti ni mtu ambaye anapenda kuwa yeye. Maana hata akikupa ucheze hawezi yani kukupa kwamba wewe ucheze sana. Kwa maana hiyo always utacheza kama supporter. Sijui umeelewa. Kwa kama unacheza kama supporter huwezi kuja kuwa mkubwa. Utakuwa ni level ile ile. Akati Zuu mimi kwa mimi ninavyomuona, kwa sababu nilikuwa namchukulia, nilikuwa nataka Zuu awe mtu mmoja mkubwa sana kwa sababu ana kipaji kikubwa sana. Sijui umeelewa. Lakini kitendo cha kumchukua mtu alafu anaenda kumfanya awe extra inaumiza sana na inakata kiukweli.
Okay. Nataka nifahamu kitu kimoja. Umesema wewe na Zuu mmeanza muda mrefu. Kama unakumbuka mna muda gani tangu pengine umemuona mmeweza kufanya kazi mpaka kufikia wakati huu?
Miaka miwili.
Miwili.
Yeah.
Okay. Ni muda mrefu.
Sana.
Na pengine labda aliona kwa Chesco sipati labda fedha, labda njaa kali, hebu niende kwa Joti, labda kuna mtonyo wa kutosha.
Nikuaminishe kitu kimoja. Chukua hii hela ambayo Zuu mimi nilikuwa namlipa Joti hawezi kumlipa. Yaani hata kama Joti anaweza kuwa na hela nyingi kuliko sisi, lakini unajua kutoa ni moyo bro. Trust me. Hela ambayo sisi tulikuwa tunampa Zuu hawezi kuipokea kwa Joti.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Yaani hakika 100%.
Japo siwezi kujua kwa namba shilingi ngapi, hiyo ni siri ya kambi, lakini yeah, nimeelewa.
Yeah, yaani hapo kikubwa ambacho alikifuata mimi nafikiri ni umaarufu. Lakini alishindwa kujua kwamba umaarufu ni kitu ambacho yaani mtu hawezi kukuambukiza umaarufu. Kazi yako inakufanya mtu unakuwa maarufu. Alafu pia ni vizuri ukawa maarufu taratibu kuliko ukawa maarufu tu vup. Unajua maarufu na vitu vingi bro. Leo hii hapo ukiwa maarufu maanake itabidi usipande daladala. So unajua ule kwenye migahawa mizuri, uvae vizuri kila siku, majukumu ni mengi. Sawa. Kwa maana hiyo kuwa maarufu kwa haraka na kuwa maarufu kwa taratibu ni vizuri zaidi kuwa maarufu taratibu kuliko kuwa haraka. Yeah.
Okay.
Kwa sisi watu wa nini, watu wa kuigiza. Ingekuwa muziki ningesema sawa kwa sababu watafanya show na nini. Lakini kwa watu wa kuigiza ni vizuri ukawa unakuwa maarufu mdogo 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 mdogo.
Okay.
Ili hela pia ziwepo ya.
Kama Joti pengine angekucheki before, bwana Chesco, mimi na muhitaji Zuu kufanya naye kazi, kwako ingekuwaje? Ulikuwa unataka hiyo?
Ningemruhusu. Mimi nasema ni kikubwa ni respect brother.
Yeah.
Unajua mtu akikuheshimu na wewe jiheshimu. Hivi leo hii kwa mfano, sawa. Mfano ndo yeye. Ningechukua tu labda sopa pap. Afu yeye hajaambiwa kitu wala hajui kitu wala nini, yani akashangaa tu hayupo msanii wake, angejisikiaje?
Yeah.
Yaani sio vizuri, it's too bad kwa sababu sisi tumemlea Zuu, yani vitu vingi tumefanya naye. Sio unaelewa? Tumegharamika, tumetumia hela nyingi kwake. Lazima alifahamu hilo. Lakini cha kumchukua mtu alafu umpi mtu hata shilingi 10, basi hata heshima pia haumpi, inakuwa sio nzuri. Ila mimi ni brother ambaye namheshimu sana na nampenda sana, lakini haimaanishi kwamba akikosea tusiseme. Yeah.
Labda pengine amesha anafahamu kwa nini unamcheki, ndio maana anaamua kukaa kimya.
Anafahamu kwa nini namcheki, ndio maana anaamua kimya kabisa. Hiyo nakaa 100%. Kwa sababu pia mara ya mwisho naomba nisiseme hii, tuiache. Hii tuiache. Tuiache. Watu wanaweza wakanani, lakini tuiache tu bro.
Okay.
Yeah. Kwa kulinda heshima, unajua Joti ni mkubwa sana, tunamheshimu na tunampenda, lakini tusizungumze zaidi yao.
Okay. Na najua nyinyi ni wasanii, mtakutana tu katika harakati. Ikitokea pengine mmekutana ana kwa ana, unaweza kumueleza ili au wewe umeshafunika kombe basi maisha yaendelee.
Moja ya kitu ambacho watu wengi bwana wananipendea mimi bwana, ukinizingua nakwambia. Unajua kitendo cha mtu kukaa na kitu moyoni ndio unakuwa una chuki. Yaani leo hii nilivyosema hapa, maana sasa chuki yangu ile nimejisafisha kuliko nikaendelea kukaa nacho moyoni. Sio umeelewa? Kwa hiyo mimi nimeshasema, na hata kama nikutana leo hii nitamwambia ulichokifanya sio vizuri. Pengine ungefanya 1 2 3.
Ingekuwa vizuri zaidi kiungwana.
Okay. Sawa, nafikiri kwa ambao pengine kama nilivyosema hawamjui Zuu, yupo sasa hivi anafanya na Joti kule ada mmoja hivi, na before alikuwa kwa Chesco hapa, na jamaa amesema ambacho pengine hajapenda ni ile tu bila taarifa, unaona ameenda kule nini imetokea bila kujua. Kwa hiyo yeye kama brother, kama mtu ambaye alimuona kwake hajafurahishwa, lakini nimependa umesema kama Zuu akihitaji kurudi milango iko wazi.
Actually unajua Apple Films ni kampuni. Yaani sisi tuna kampuni ambayo kiukweli wasanii wengi wanatuangalia. Sijui umeelewa brother. Yaani sio huyu tu. Yule mdada ambaye unasema ulikuwa anaitwa Veronica.
Yeah, Vero.
Vero. Ishe kumkuta hii. Sijui umeelewa. Wasanii wengi wakubwa wakawa na approach. Bwana njoo tufanye kazi na nini na nini na nini. Lakini yeye alikuwa anatoa taarifa. Sijui umeelewa. Bwana bro hapa amenicheki sijui Mkojani. Bro hapa amenicheki sijui Tonight na movie yake na nini. Aenda anafanya narudi. Sijui umeelewa. Yaani kuna kaheshima fulani ambayo sisi tunakataka kawepo. Ya maana mtu unapokuwa unafanya kazi na sisi maana yake watu wengi wanakuwa wanaona. Watu wengi, mimi naamini hata Joti ameona Zuu kupitia sisi. Sio unaelewa. Kwa hiyo bidi ya msingi nitafute mimi kwa sababu hata Zuu biography yake ilikuwa na namba yangu ya simu. Lakini baada ya kupiga simu maana yake akamtafuta DM, kitu ambacho yani ni out of utaratibu.
Kwa hiyo ilitakiwa atumie namba ile ili
Namba iko pale juu bwana, ningeongea na mimi bwana, namtaka msanii wako hivi na hivi na hivi.
hapo anaenda wewe.
Sasa okay, wewe utampa hivi na hivi na hivi, mtafanya basi. Kwa vizuri.
No, okay.
Yeah.
Cha mwisho sasa kwa mashabiki ambao wanakufuatilia, naelewa right now ni wengi wanapenda ambacho nakifanya, una kipi cha kuambia? Ni yapi makubwa pengine yanakuja kwa upande wako na watu wako, ili pengine kuwapa uelewa watu wenu?
Kiukweli kwanza kabisa sisi ndo tunaanza, watupokee. Yeah. Wa subscribe channel yetu ambayo ni Mr. Big Big, lakini pia kuna channel ya Asma tumefungua, inaitwa Asma Comedy. Kwa kama mtu una yani tu support kifupi. Kwa sababu tunachokifanya, wa follow Instagram page zetu Asmahani, Baba Asma, ChescoMsafi, Abadepa na wasanii wengine wote ambao tunafanya nao kazi, watu support kwa sababu sisi ndo kwa tunaanza.
Okay. Au sio?
Yeah.
Bwana, kama kawaida nilikuwa nipo na Mr. Big Big, lakini pia unaweza kumuita ChescoMsafi. Nipiga naye story hapa kidogo kwa machache umeweza kumfahamu, lakini pia kama umesikia hapo ungependa mfanye kazi, ungependa kuwafikia yeye na timu yake, watafute mitandaoni huko, namba simu pia imetajwa hapo, unaweza kuwacheki ikawa rahisi kabisa kuweza kuwapata. Bro, mimi nashukuru kwa muda wako na niwatakie tu kazi njema, au sio?
Nashukuru sana bro.
Okay.
Nashukuru.
Niite Esco, baki na sisi.